Mjomba, ni jumba likubwa wewe. Ni jumba lina maviti chini mjomba, mjomba wewe.
Mjomba. Ah, acha mambo yako hayo.
Sasa hayo manini mjomba?
Mjomba, sikiliza kwanza. Hebu kaa kwanza kwenye kiti.
Mjomba bwana hapa.
Kaa kwenye kiti, acha ushamba mjomba, unanitia aibu hiyo. Ah.
Ii, Ampigia simu rafiki yangu tamsimulia haya mambo. Naona maviti ya kutisha.
Shangazi karibu.
Asante shangazi.
Karibu sana shangazi yangu, hapa ndo nyumbani. Vipi wifi yangu huko ulikotoka umemwacha ajambo? Shangazi.
Mjomba.
He? Mume wangu kwani
Mjomba, huyu shangazi yako
Eh, mjomba.
nini hiyo?
kwanza anakusalimia, uko wapi? Eh?
Ehe.
Nauliza mamako ajambo.
Jambo mjomba.
Sasa mbona unashikashika chini shangazi yangu?
Nataka udongo kule kwetu sisi kuna chimba chimba hivyo vumbi anatokea. Naona mavitu makubwa hapo.
Mjomba bwana, karibu sana. Hapa ndio nyumbani. Ili ninachotaka kukuambia tu mjomba, hii ndio Dar es Salaam. Dar es Salaam ina mambo mengi mjomba. Dar es Salaam hii hakuna mbuga za wanyama. Dar es Salaam hii hakuna wanyama wakali, simba na wanyama wengine ambao wanaotisha huko porini. Umeelewa vizuri? Naomba unisikize kwa makini. Dar es Salaam hii kubwa zaidi, wanyama wetu wakali ni magari. Kwa hiyo mjomba, ninachokuasa kuwa mwangalifu sana na magari unapotembea peke yako. Nadhani hayo ninayokuambia unasikia kwa makini. Kuwa makini na magari unapopita barabara, kwa sababu watu wengi wanakufa kutokana na barabara. Hapa hakuna simba, umeelewa? Wala hakuna wanyama wakali. Wanyama wakali ni magari. Kwa hiyo unapotembea kuwa makini, na vile vile swala mji hautakiwi kuingia pupa kutaka kujua kwa haraka. Swala mji, mimi mjomba wako nipo, nitajaribu kukutembeza kila sehemu ambayo inahusika kwamba wewe uweze kupajua. Siku za weekend tunazitumia zile kwa ajili ya nini? Kutembea sehemu tofauti tofauti uweze kuzijua, baharini na sehemu nyingine ambazo wewe huzifahamu, nitakutembeza mjomba.
Sasa mjomba unaongea mavitu mengi mengi unanichanganya mimi, mara unaniambia mara si mabeach, mara si ma weekend, sijui naenda weekend, mara si na sasa mabeach ma weekend sasa ndo mawapi? Sasa mimi najua maeneo haya, unaniambia mimi ma weekend na yule wapi ma weekend mimi.
Ah, unanitia aibu bwana. Sikiliza, weekend ni siku ambazo za mapumziko, siku ambayo watu hawaendi makazini, wanazitumia kwa ajili ya kutembelea sehemu mbalimbali, marafiki, ndugu na jamaa, au kutembelea sehemu za starehe. Ndio siku ambazo wanazitumia siku za weekend, siku za mapumziko. Kwa hiyo naye mjomba, tunazitumia siku hizi za mapumziko kwa ajili ya kutembeza sehemu mbalimbali, ikiwa beach, sehemu ya kuogelea na sehemu nyingine kwenda kuangalia maji. Labda kule maji ya bahari huyajui mjomba, lakini madhali umeshafika hapa mjini, hivi vitu vyote utavijua kwa taratibu, usiviendee haraka. Nadhani umeelewa mjomba. Karibu sana.
Shangazi, karibu. Hapa ndo nyumbani. Umefika shangazi yangu. Ila naomba zingatia sana maneno aliyokuambia mjomba wako.
Sawa sawa.
Hayo ndio yatakayokujengea wewe msingi wa maisha ndani ya hili jiji la Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Nisiwe na maneno mengi, yote ameongea mjomba wako. Ngoja nikakutengee maji uoge, uweze kupata chakula upumzike.
Kuoga shangazi, kuoga bana nimechoka sana bana, kuoga mimi sizoea bana.
Ah, basi mpe nani, mpe begi ya shangazi yako kuwekea.
Lazima uoge.
Wewe nimpeleke wewe. Begi la mambo yangu ili begi mjomba wewe, begi la mambo yangu ile muhimu ili wewe.
Au mjomba unanitia aibu. Sasa utaona na begi hilo bwana, utaona na begi hilo.
Wewe. Mimi nakwambiaje, nishakaambiwa kila kitu, nishakaambiwa mimi nilipotoka nyumbani, nishakaambiwa mimi na watu kule wajanja wenzako, nishakaniambia bana, Dar es Salaam kwenu kila mtu mwizi, nyinyi wajanja sana nyinyi, matapeli nyinyi. Nakwambiaje mjomba, ili begi ashiki mtu, begi ili la kwangu mwenyewe ili ashiki mtu ili begi wewe. Shaambiwa mimi huko.
Nyinyi ndugu zangu sasa hivi mnavyojisahau. Mnasahau kabisa hapa tunadaiwa kodi, hela ya maji, hela ya umeme, nao hiyo hela ya ulinzi sijui huko ndo usiseme. Yaani mnajisahau kabisa. Tena yule ndo kazidi. Yaani wewe ndo hujui hata kujiongeza ndugu yangu. Tangu hiyo mimba ingie humo ndani, basi kila muda.
Kwani Mwajuma, shida ni nini? Shida ni kodi au kitu gani? Maana kama hela ya kodi ndani tunatoa.
Ndiyo, sikatai. Hiyo hela ya kodi mnatoa. Lakini mnadhani humu ndani ni kodi tu ndio inatakiwa. Kuna kula, kuna mambo kibao na mimi ndo ninaipanga bajeti humu ndani. Mbona mnajisahau?
Ni sawa, lakini angalia na hali yangu. Hivi kweli nikatembee na wanaume kweli? Huoni kama nitahatarisha maisha yangu?
Mimi naomba tu nipe muda kidogo. Nikijifungua nitafunga virago vyangu.
Yaani wewe unawaza kufunga virago? Uwazi kwamba inatakiwa upate hiyo pesa tukamilishe hili jambo, unawaza kufunga virago.
Lakini sasa Mwajuma, kwa upande mwingine tukae na sisi tufikirie. Eh? Hivi kweli Nancy atoke humu ndani akafanya hayo mambo na hali yake hii ilivyo hivi kweli? Kumbuka huyu ni rafiki yetu na ni mwanamke mwenzetu pia. Haya, kesho na kesho kutwa ananikuta mimi au wewe tunafanyaje? Tuwe tunaangalia bwana vitu vingine.
Aliyekwambia kwamba mjamzito afanye mapenzi nani? Eh? Alafu kitu kingine sio lazima afanye mapenzi. Kuna wale watu unakutana nao ndugu yangu, unawamaliza tu shida zao, unamshikashika, unafanya nini? Anamaliza shida zake, anakupa zako hela, unasepa. Wewe unashindwa kuwa mjanja mjanja na ulivyokuwa mrembo hivyo. Eh? Ndugu yangu mjini hapa ujue mambo ni mengi. Wewe unaanza kufunga virago, wenzio tunawaza kodi. Talala njaa humu ndani. Ngoja mimi niwahi fanya mishemishe zangu, endeleeni kukaa watu.
Haya, shoga yangu Mwakijacho, umesikia maneno haya?
Chimaguli. Chimaguli.
Mjomba.
Njoo, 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 njoo. Njoo haraka sana mjomba.
Mjomba, niambie mjomba.
Hebu angalia mambo gani unafanya hapa. Unaona mambo gani unafanya haya?
Mjomba, kwani mjomba unafanyaje mjomba? Mimi
Sikiza, sikiza mjomba. Hivi mjomba, sio hapa kijijini umesikia? Hapa mjini. Wewe flash inatakiwa unaingia chooni na maji, tayari ukishamaliza unasukuma mzigo na maji alafu mwenyewe unatawaza. Hebu fikiria unatoka hapa ulipo nikia unanuka mavi. Alafu isitoshe hujavaa viatu vya chooni, unaingia na viatu hivi. Una mibegi, una mikoti. Hapa sio kijijini mjomba, hapa mjini usinitie aibu mbele ya watu. Umesikia? Sio unaangalia, safisha haraka sana. Sio huko, rudi hapa. Maji haya hapa. Safisha na ukimaliza uoge. Umesikia? Mbavu mkubwa. Wewe unafikia hapa kijijini hapa.
Sana.
Kweli?
Ya, yaani sikia, mtoto unanoga. Kwanza una joto tamu. Yaani unajua unanoga, unapendeza kwamba naingia pale ambapo mimi napenda. So inapendeza sana. Yaani nimeenjoy mpaka basi yani.
Oh.
Mtamu.
Nipe changu. Kama utanihitaji siku nyingine utanitafuta.
Ya, okay. No sweat, sikia. Yaani hapo nilihitaji vitu sumu hivi, lakini bado naona kama haijanoga, ila sio mbaya. Nikupe. Sasa nitakusachi au sio?
Oh.
Nini tena?
Kaka, hii sio pesa ambayo tumekubaliana, sawa? Hebu naomba unipe pesa yangu yote. Usitake kunivuruga akili yangu.
Pesa ni hiyo.
Kaka, hebu naomba tuheshimiane, sawa? Alafu heshimu kazi ya mtu. Naomba pesa yangu tuliyokubaliana.
Ah, nisikize, pesa nakupona ndio hiyo.
Unasemaje?
Yeah.
Kaka, naomba pesa yangu yote tuliyokubaliana.
Tumekubaliana 20,000. Unanipaje 5,000?
Usitaki kunivuruga ujue. Kwanza sikiliza, utamu tumepeana wote. Tena inawezekana nikakusaula hata nguo hapo nikachukua chochote. Kwa sababu wewe umechukua mapenzi yangu.
Nisikilize. Yaani usiniletee ukima, umeelewa? Mimi nina hekima zaidi yako. Naomba pesa yangu. Yaani naomba pesa, usitaki naweza kupiga kelele hapa sasa hivi.
Sikia kama vipi sepa.
Nini? Wewe usiniletee mimi ukima, umeelewa? Yaani usiniletee ukima kabisa. Umeelewa?
Sikia, subiri.
Alafu ujue mimi jinsi ninavyofanya mazingira yangu naelewa, umeelewa?
Subiri. Sikia, subiri, subiri.
Yaani nitapiga kelele sasa hivi.
Sawa, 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 subiri, subiri.
Nini tena mpaka tuzozane nini? Mpaka watu hivi. Mbona wewe mtoto mdogo sana? Mambo hayo huendani nayo hata kidogo. Mambo hayo mbona unajaribia maisha yako? Alafu chingine una ujauzito, unafanya umalaya. Huoni kama itakuwa ni hatari katika maisha yako? Huoni unajaribia? Uende akawa maskini ya Mungu, unatakiwa uwe shule. Kusikitikia sana.
Hiyo haikuhusu. Kwanza mtu wenyewe huna hela.
Wewe Msukuma. Msukuma.
Hebu njoo babu.
Njoo basi. Njoo mara moja.
Mimi mjuaje kama ni Msukuma, mjuaje nyinyi? Nyinyi watabiri, nyinyi wataalamu, Mjuaje kama ni Msukuma nyinyi?
Ah, mna jinsi ulivyo tunavyokuona tu rafiki yetu, yani tukajua kabisa huyu atakuwa Msukuma. Umeona bwana, ndio maana tukaona leo tukuite ili mradi tupate mawili matatu kutoka kwako.
Na mimi ni Msukuma, nyinyi mtakuwa wataalamu nyinyi mnaotea nyinyi.
Usiogope, usiogope, usiogope.
Kwa hiyo kwa sasa hivi umefikia wapi, yani mahali ambapo unapoishi?
Naishi hapa hapa, nipo kwa jamaa hapo, jomba langu mmoja anaitwa Babu Jinga, jomba langu hapo.
Bajinga mzee wetu sisi.
Yule rafiki yetu sana, mzee wetu rafiki yetu kweli kweli yani. Kwa hiyo sasa hivi hapo ulikuwa unaelekea wapi labda?
Mimi bana nenda zangu huku juu na kwenda huku kufanya nanili huku. Kutafuta ni studio la kurekodia mangoma yangu. Kuna sehemu ameniambia narekodi mangoma yale muziki.
Kwa hiyo unaimba, si ndio?
Wewe mimi naimba, nakwambia tayari nachana mangoma hayo sasa nataka kutafuta ni studio.
Msukuma unaonekana unajua sana kuimba.
Si.
Basa unaweza ukatugea radha kidogo labda ili tupate kusikia nyimbo yako labda.
Tulia sasa nikupe mavitu sasa. Sasa nyinyi mnaogopa mtanibia bwana. Nyinyi mnaonekana wajanja wajanja sana bwana. Mtanibia ni ngoma langu mtaenda kulitoa huko nilisema kwenye maredio tu.
Hatuwezi.
Hatuwezi kabisa Msukuma.
Nyinyi watu wa Dar es Salaam wezi sana, wa Dar es Salaam wezi sana nyinyi.
Tupe radha bwana kidogo ndugu yetu, tupe radha bwana.
Mimi nakata banga kwa upanga. Mbali na karibu mimi natamba.
We.
Huo mpango nilopanga.
Aya. We.
Fundi Msukuma wewe unaweza.
Wewe mwanangu unajua vipi? Oya. Njoo kwanza kaa kidogo hapo tuzungumze.
Na mimi nitachelewa bana kwenye wangu.
Kaa sasa tupeane mawili matatu mwanangu. Wewe unajua sana ujue. Kaa basi, karibu karibu hapo.
Sasa jamaa nakwambia nyinyi bana.
Mwanangu kwanza inatakiwa yani kabla yote unaitwa nani jina lako?
Naitwa CHIMAGULI, naitwa mimi CHIMAGULI.
CHIMAGULI.
CHIMAGULI naitwa Chima Guli.
Da, wewe washikaji jamaa na bonge la jina la kistaa.
Huyo anatoboa huyo.
Unajua mara nyingi majina haya ukoo ndio wanakuaga. Watu wanakuaga wanatumia kwa ajili ya kutoboa. Sasa tumekuita hapo kwa sababu tumeona wewe ni mchangamfu, umeona? Kwa sisi tunataka uwe rafiki yetu kwanza kabla ya yote. Yaani uwe mshikaji wetu sana.
Kwa nataka nyinyi mwe wanangu nyinyi, nataka mwe wanangu nyinyi. Maniga.
Wanao bandika.
Nataka kuwa washikaji eh. Sasa hii bana, nyinyi mnaonekana wajanja janja sana bana nyinyi. Kama mnataka kuwa wanangu sasa mimi niwaambieni cha kwanza sasa mimi nataka sasa nyinyi si wajanja hapa, si ndo mjini kwenu hapa ninyi wenyeji hapa Dar es Salaam.
Kabisa kabisa.
Sasa mimi nataka kitu kimoja ni support, msaidie sasa. Tafuteni studio la kurekodi sasa ngoma.
Sasa hapo unasikia bwana CHIMAGULI? Yaani hapo ndo, yaani wewe piga mahesabu kwamba ushatoboa tayari. Mimi hapa unavyoniona. So hawa niko na wadogo zangu. Sisi michongo yetu kwa mimi ndo manager, labda nikwambie kitu kimoja ukijua.
Manager wewe ndo jina lako naitwa ndo
Meneja wa mziki, meneja wa mziki huyo.
manager, yani ndo nani sasa mimi hapo mnanichanganya sasa.
Yaani mimi ndo nasimamia yani wasanii kama Diamond Platnumz, ushawahi kumsikia?
Diamond. Wewe Diamond nakwambia kule kwetu nyumbani kule Maminata yote anagonga mangoma yake na masabufa nakwambia. Kila ukipita lingoli nyumba nakwambia na wanagonga ngoma lake na dunda tu na dunda ngoma lake wewe.
Yule jamaa noma wewe yule na yule wenzake na yule Harmonize wewe.
Sasa kuna huyu mdogo wetu mwingine anakaa hapo nyuma.
Mimi nakubali sana wale.
Alinipigia mida kama saa ngapi? Mdogo sasa alinipigia.
Kipindi umefika hapa.
Nani Alikiba unamfahamu?
Alikiba yule wanasema forili yule. Wanasema yo. Namjua huyo, namjua na yeye huyo. Na yeye namjua huyo.
Na sawa.
Huyo na yeye nampata huyo.
Na kule si wanapiga ngoma zake vizuri.
Kama kawaida wagonga mangoma yake huyo mama Sabufa.
Sasa kuna huyu dogo mwingine ambaye alikuwa WCB hapa juzi kati. Huyu Makonde huyu. Unamjua?
Sijajua huyo nani sasa hapo nasema hapo ukiambia Harmonize.
Harmonize.
Sasa Harmonize naye si ndio wale wale nakwambia mimi ndo nakwambia nataka niwafunike hao wote kina Harmonize hao. Mimi nimekuja huku kwa ajili kuwafunika hao.
Sasa mimi hapa nina namba ya wasanii wote, nina namba ya Diamond Platnumz, na namba ya Harmonize, Alikiba, wasanii wote ambao unawajua wewe. Umeshanielewa vizuri? Angalia hii namba ya nani? Hii namba ya nani?
Sasa ungesomea sasa hapo mimi sielewi chochote hapo naona tu namba.
Huyu hapa ndio Diamond Platnumz. Hii ndio namba yake. Umeshanielewa? Kwa hiyo muda wote mimi nikimpigia, yeye yuko tayari kuja kwa sababu ananisikiliza.
Wewe usiniambie wewe.
Mimi nakwambia
Kwa unataka kuniambia kabisa kwamba Diamond namba yake ndio hiyo hapo unampigia kabisa hivi mnaongea kabisa moja kwa moja mnaongea kabisa.
hii ndio.
Yeye jamaa manoma, yeye jamaa. Nyinyi jamaa manoma kweli nakwambia nyinyi. Jamaa nyinyi manoma nyinyi.
Kuma wewe umetoboa msukumo, umetoboa tayari.
Mwanangu wewe una bahati kubwa. Shatoka.
Sasa mimi ndo nifanye hapo sasa huyo, nifanye ngoma huyo.
Sasa hilo limeisha. Sasa mimi nitamsaidia kwa sababu huyu ni mshikaji anaonekana ana nia sana.
Sasa inabidi umsaidie wewe. Naam.
Sasa basi, kwa sababu humu vocha kidogo imeyumba, unaweza ukasababisha mazingira ya vocha, tukampigia, baadaye tukakutana naye.
Kabisa.
Umeshanielewa? Kule kijijini kwenu watu lazima wakuone, lazima wakuone kwenye show, kwenye TV, wakusikie kwenye redio, yani vitu kama hivyo, lazima ufanye mambo.
Wewe usiniambie wewe. Kwa hiyo kuniambia kwamba mimi na ngoma langu namweka na Diamond Platnumz wewe anagonga livoko lake anaweka ni sauti mule. Wewe usiniambie wewe.
Inawezekana. Inawezekana fresh kabisa.
Sema sasa ngoja sasa mimi nyinyi msinichukulie mimi boya nyinyi. Mkitaka mimi niwaamini sasa nataka nimuone hivi uso kwa uso, Platnumz nimuone hivi uso kwa uso nitawaamini sasa.
Chimaguli.
Nyinyi mti kwa studio nataka mimi nyinyi shawastukia nyinyi mnataka nifanye mimi boya nyinyi.
Sikiliza kaka, mimi naona yule mpaka tumkutanishe na Diamond umeona.
Yeah.
Lakini sasa ninachomuaminisha naona kama hatuamini, lakini uhakika mimi kwamba ndugu yangu unaenda kuwa msanii mkubwa, utakutana na Diamond, sijui Alikiba, wote hao unaenda kuona nao.
Ah, yes kajipanga.
Ila meneja, msikilize meneja.
Wewe nisikilize mimi ndio kila kitu.
Huyu ndo meneja wetu.
Na kwa sasa hivi sasa, kwa sababu wewe unataka kukua star, si ndio? Usizurure zurure. Haina haja tena ya kwenda kwa studio. Inatakiwa urudi nyumbani, nenda kafanye mazoezi ya kutosha. Kwa sababu alafu namba yako ya simu. Mimi nipatie namba yako ya simu.
Kwa wewe nakwambia kwanza kuniambia mimi nikigonga ngoma nakwambia huko nyumbani na ngoma huko nakwambia ngoma itakuwa inadunda kwenye maminata wewe.
Panga.
Ni ngoma langu mimi sasa nakwambia mwa Chimaguli mimi itakuwa inagonga nakwambia kila siku nikipita kule nyumbani nakwambia lichima limekuja lichima limekuja nakwambia wewe utakuwa hatari huko nakwambia wewe.
Chimaguli.
Sasa mimi sasa kwa sasa niende sasa huko nikananilu sasa.
Lakini kwanza vipi, umejiandaa katika masuala ya hela, uko vizuri?
Wewe unazungumzia masuala kwenda kulipia huko kwenye studio. Wewe nimejipanga mimi, nimekuja vizuri mimi nakwambia, nimekuja kwa lengo nitoboe huko, nimejipanga niko kisawa sawa. Mambo ya mahela hiyo ongea lingine hapo sasa. Kwa mahela, mahela hapo yao ya kutosha, hii yako mahela Kwambia ongeni mengine hapo.
Sawa sawa. Basi hilo ndugu yangu mimi limeisha. Kwa sababu cha msingi wewe tena uko usiende. Ushanielewa vizuri, usiende tena huko. Nenda nyumbani kafanye mazoezi afu mimi nitafanyaje? Nitakupigia simu.
Sawa, sasa basi.
Sasa nipe namba yako sasa.
Namba yako hapo niandika ni 0 hapo ni 47 hapo. 751 hapo tayari hapo. Ukifika ni sasa ilivyo langu ni sauti.
Sawa sawa sawa.
Sasa mimi naenda hivi sasa.
Usiende sasa huko, wewe nenda nyumbani kafanye mazoezi, nitakupigia simu, tutaweka mambo sawa.
Ha, basi poa basi wanangu.
Msukumo ushatoboa tayari,
Sawa sawa.
Poa basi sasa.
ushatoboa msukumo, ushatoboa, ushatoboa, ushatoboa.
Poa, wanangu noma hiyo.
Piga. Huyu mwanangu kashaisha tayari.
Oh, wanangu lakini mwangalieni. Watu wa vijijini huko wanakujaga wamejipanga. Sije mwisho wa siku ile tuna nini naingia hivi tukakutana na nini?
Hilo neno mshikaji wangu.
Kabisa.
Bonge la neno.
Mjomba. Mjomba Chimaguli.
Mjomba, niambie mjomba.
Yaani sasa hivi tena ushakuwa mwenyeji hapa mjini. Yaani kukicha wewe na mtaa, kukicha wewe na mtaa. Yaani ushikiki wala ukamatiki.
Mjomba, anasemaje mjomba bwana wewe mjomba, niambie mjomba. Kwema?
Yaani ushaingia mjini mjomba. Yaani ukamatiki. Yaani kila mtaa wewe, mitaa yote yaani unaijua wewe.
Nakwambiaje mjomba, nimetembea mjini mjomba. Nimekutana na mijumba hiyo mjomba, mijumba mirefu hivi, mataa na waka waka kwenye majumba mjomba. Sasa nakwambiaje huko barabarani sasa. Barabarani sasa. Magari Magari mataa yanamulika mulika barabarani mjomba, mataa kwenye barabara. Yewe.
Chimaguli.
Mjomba wewe huko raha sana da wewe.
Raha sana. Sasa muda wote mjomba, huone unatumia na ngoma. Huone kama unakuumiza huo muda wote. Eh? Sio kwa unauacha nyumbani.
Mjomba. Mjomba huko na mavitu yangu humu wewe, masilaha yangu humu ya kutoka kijijini yamo humu mjomba, masilaha wewe.
Sasa hivi ushakuwa mganga, si ndio?
Mganga wapi mjomba bana vitu majini bana vipi mjomba, hizi silaha zangu bana wewe nini bana, kuna mavitu humu wewe, mavitu humu wewe.
Unafuga majini, unafuga majini humo. Mjomba, sasa tuyaacha. Mjomba bwana, kuna taarifa ambazo nimepata kutoka kijijini, nimepigiwa simu. Nimesikia bwana mjomba umeuza ng'ombe, umeuza mbuzi na mashamba yote umeuza. Umepata mahela kede kede. Sasa sijajua lengo la kuuza mashamba na mifugo, lengo lako hasa ni nini? Nasikia una mahela mengi tu, na mahela mengi unayo. Lengo lako ni nini hasa mjomba?
Ah, mjomba kuna majitu manoko. Imesha kupaga mabuyu. Bana mjomba majitu manoko bana.
Ah, uongo.
Ah, kweli mjomba nakwambia mahela nayo ndio mahela, lakini mpango nayo yangu bana mjomba. Mimi na mipango yangu hapa mjini mjomba bana.
Sasa mjomba, hizo pesa sasa unalenga nazo nini? Unataka kufanyia nini hasa pesa yote?
Bana mjomba nakwambia hivi, mimi nakuja hapa mjini lengo langu moja tu mjomba, ili mimi nataka kufanyaga muziki. Nataka niwe msanii kubwa, niwe kama lile mtaka mwenye Diamond ule amtaka, kuna ule amtaka Alikiba ule wanamuita mjua. Kuna mwingine mjomba anamuita Harmonize mjomba, Harmonize huyo mjomba. Nataka nimpite Harmonize. Nataka niwe juu yao mimi naimba.
Hivi mjomba, ngoja ngoja kwanza, sio unaongea kama umemeza cassette. Hivi mjomba una akili timamu kweli wewe? Nakuuliza mjomba, una akili timamu? Ina maana wewe uuze mifugo, uuze mashamba. Hivi una malengo gani ya maisha baadaye? Ndio uje kuchukua eti kwa ajili ya kufanya muziki. Wangapi wana muziki hajafanya chochote mpaka hivi sasa, wapo tu wapoteza mahela na matokeo yake hajatoboa mpaka leo.
Ah, sasa mjomba bana, mbona sasa unataka kuniharibia mipango yangu mjomba bana? Kumbe mjomba wangu wewe bana ndo mchawi bana mjomba bana. Unaongea nini bana mjomba wewe? Mjomba na
Sasa nisikilize. Mimi nataka nikupe ushauri mzuri kuhusu masuala ya matumizi ya pesa zako hizo. Hizo pesa, jambo la kwanza unipe mimi nifanyaje nikuhifadhie. La kwanza. La pili, inabidi tufanyie biashara, ufanyie biashara. Kuna biashara nyingi hapa mjini zinatoka za kuingizia pesa nyingi. Ukuuza chipsi, ukufungua grocery na mambo mengine mengi ambayo yanakuingizia pesa. Si kazi unayoitaka hiyo.
wewe mjomba wewe, mimi so boya wewe mjomba wewe. Unitunzie hela zangu wewe, unataka kunipiga eh? Wewe mjomba nishakushtukia unataka kunipiga wewe, mimi sipigiki.
Yaani nikupige mimi?
Wewe mimi so boya, eti nikutunzie hela.
Nikupige mimi?
Wewe. Alafu mjomba nikwambie sasa likitu ambalo wewe ulijui. Mimi mpani yangu sio mjomba kukuuza machipusi wala kuuza hayo magorofari, si magorofari sijui mimi azima mimi sijui. Mimi ndoto yangu nataka nitoboe mjomba, nataka nitoboe mimi.
Wewe nitakutua.
Nataka nitoboe, usinichukulie mimi wakuja wewe. Nataka kunipige. Wewe mjomba mimi mjanja. Nakwambiaje mjomba, kwa hiyo umevuma mjomba, nataka kunipiga. Nakushtukia wewe. Nipigiki mimi baba.
Haya, mimi nakuacha tu, lakini kwa siku haya ninayokuambia haya utaona na maana haya. Ipo siku. Mimi sina mjomba wako nimekupokea hapa mjini. Haya ninayokuambia hayo. Umesikia Chimaguli? Utaona ana maana kwangu. Umenisikia? Haya, shauri lako, mimi sikulazimishi. Haya.
Wewe.
Weka aga hapo. Ngoja.
Nani kasema mjomba?
Haya bwana.
Mjomba mimi naimba wewe mjomba, mimi nakwambia nakuletaka maandishi ya habari hapa, atakuhoji wewe siku moja wewe.
Ah, una chochote unachokiimba.
Ukuuliza maswali kuhusu mimi, nakwambia utauza sura wewe. Acha kubana bana mjomba bana wewe. Nini mjomba wewe? Mjomba bana, mjomba hata kuniharibia mimi mipango, anivurugia mimi dira zangu. Alafu ananiambia sio nini. Mimi nakwambia nishajanjaruka sasa hivi wewe, hamna kunipiga kijobu boya boya. Alafu mimi nataka nitoboe nili msanii kubwa, sio kila siku tunatambaka Shilole si Shilole. Sisi wenyewe tuna manyota yetu hapa wewe.
Katika maisha unajua kuna matabaka sana. Yaani Mwenyezi Mungu ameweka mitego aina tofauti tofauti, alafu kama una akili ndogo huwezi ukaigundua.
Kabisa.
Sisi hivi unaona tunawapiga story hivi, si ndio? Za kawaida. Lakini kuna wengine wanapiga story za kuingiza michongo ya mahela mengi sana. Ushanielewa? Lakini kipindi yao nao pia wanajadili kuingiza mahela mengi. Kuna wengine wanapigwa na magari, wako monchwari sasa hivi. Muona Mungu alivyokuwa fundi.
Sio poa. Ah, afu wanangu. Hivi unajua huyu mshikaji amekuja mpya mpya, ule sukuma ile fresh hivi likija hapa muda wote limeng'ang'ania begi hivi. Yule mshikaji anaonekana ana madini yule. Kama sio madini ana pesa mule kwenye lile begi lile.
Naam. Unajua hayo mawazo uliokuwa unafikiria wewe, hata mimi vile vile nilikuwa nafikiria ndugu yangu. Hata mimi nimeangalia yule mshikaji yule katoka huko kwa Mbwinde kaja hapa, sawa, na sisi ndo tumempokea.
Yeah.
Yule ana mali kwa sababu muda wote haiwezekani kibegi kiko hapa. Mimi najiuliza kwa nini jamaa tu kibegi? Kuna issue gani mle ndani kubwa? Yaani yule mwamba mle ana madini. Ana vyeni vikali vikali kama hivi hapa hivi. Vile vitu vipo mle mwanangu. Kwa hiyo mimi ninachokiona, tusicheze naye mbali. Yule mwamba kavipi si tuishi naye tu.
Yaani yule, yaani akitokea anakuja hapa, au sio? Tunamchukua hapa tunampeleka ile maskani nyingine ambayo haijulikani kule, tunamvunja, tunampiga piga yule nani, tunamnyang'anya kila kitu, tunasepa mbele.
Una akili kishiti. Yaani ana akili yule mwamba. Kule ndo tutamalizia mchezo kule. Au unasemaje bro?
Wadogo zangu kweli akili zenu bado ziko nyuma sana yani. Wajua hiyo michezo mnayotaka kuleta nyinyi ni michezo ya kizamani sana. Mshanisoma wadogo zangu. Yaani kwa hizo issue mnazoa kuzileta, one time tu mnaingia prison chapo, mnapigwa kama vibaka. Kwa sababu gani unajua? Sasa hivi kuna wizi wa kiprofessional. Yaani unamuibia mtu anakupa mzigo wake huko yeye anacheka. Yaani ahisi kama unamuibia. Lakini yote inatakiwa anatumia akili nyingi sana. Alafu yule jamaa amekuja anataka anajifanya kwamba yeye ni mtu fulani anataka kuimba, sio anataka kutana na kina Diamond Platnumz, wakina Kiba. Sasa mtu kama huyo mbona kaja kiutamu sana?
Naam.
Alafu unajua mimi maneno mengi, alafu naweza kujivalisha kwa mtu yote. Simuogopi mtu. Yaani mimi kwenye masuala ya pesa mimi naongea na mtu yote unajua. Hilo linajulikana likwaze.
Nakubali.
Sasa basi yule pale mimi niachieni. Ishaonekana kabisa yule jamaa ana michongo. Mimi naweza kukuta kuna mikufu, yani kuna madini mle. Sio watu wana nini huko Shinyanga sijui Mwanza. Wewe kuna migodi.
Vipo hivyo baba, hivyo vipo. Mimi na wasiwasi kabisa vipo hivyo.
Sasa yule pale mimi nammaliza kiakili sana. Alafu nyinyi tulieni. Yaani huyo anaibiwa kimya kimya, alafu hakuna mtu yote atakayejua. Lakini hivyo mnavyotaka nyinyi sijui mumkabe mumpige. Defender zinaingia chapo tunaenda kuisha.
Sema nakubali, nakubaliana naye.
Sema mambo wewe.
Hatuwezi kutumia nguvu, hii sio mili ya kibondia mzee.
Sasa mambo yako mikate yako.
Alafu mimi nakubali, sema unajua mtu mzima dawa bwana.
Amin.
Kwa hiyo ndugu yangu sisi tunakuheshimu kwa sababu unatupa, yani unatufungua kiakili. Au unasemaje bwana? Hilo limeisha hilo.
Amin, amin. Amin.
Basi baridi wana.
Ila sasa jamaa wewe.
Huo ndio hicho.
Vipi kwani mbona umekaa unawaza nini?
Yaani kiukweli maisha yako yamenichosha kabisa. Yaani kuna wakati nawaza natamani hata nijifungue tu niondoke. Ukiangalia na hii hali yangu. Yaani kuna wakati natamani hata nijifungue tu mapema. Alafu isitoshe, mtu unafanyishwa mapenzi na wanaume, hakuna chochote nachokipata. Kuna faida gani ya kufanya hivyo? Yaani hii hali inaniumiza sana.
Sasa Nancy, utafanyaje mdogo wangu? Na wewe hali yako ndo kama hivyo. Na huyu mtu tunayekaa naye hapa unamjua fika jinsi alivyo. Lakini nikuombe kitu kimoja, nikushauri kitu. Wewe unaonaje ukaenda kutoa hiyo mimba, alafu maisha mengine yaendelee? Ujue kitu kinachokupa wewe uzito ni hilo tumbo. Lakini ukiwa wewe kama wewe ushindwi kuhangaika, ushindwi kupambana kwa ajili yako.
Unasemaje? Yaani swala la kutoa mimba kwangu haliwezekani. Nimegombana na watu wengi kwa ajili ya kutetea hiki kiumbe. Afu mimi nikajua nishauri vitu vya maana. Lati wewe ungetolewa ingekuwaje?
Mama, basi tusifike mbali. Mimi nimekupa tu ushauri kwa kuonea huruma unavyolalamika, unavyowaza. Mimi sijakwambia kwa nia mbaya. Mimi sio kama napenda. Na mimi sio kama napenda kufanya hii kazi. Sema ni maisha tu tunahangaika nayo. Mimi sijakushauri kwa ubaya mdogo wangu.
Haya.
Vipi lakini?
Yaani hapa moja ikae mbili ikae. Kwa hiyo safari yako utaenda?
Nitaangalia mara penyewe najisikia ovyo ovyo, sielewi.
Kwa vipi? Naona warembo mnakula story. Yaani wenzenu wanatafuta kazi, wenzenu wanatafuta maisha, nyie mna kazi ya kupiga umbea tu sasa hivi.
Hivi Mwajuma, ndugu yangu, umekuja hapa umekuta visiki, umekuta watu. Maana unaingia tu hata salamu hakuna. Unaanza na maneno. Kwa nini lakini? Alafu kwanza nikuulize kitu. Humu ndani tunaishi watu wangapi?
Unasijua.
Basi nashukuru kwamba na wewe unalijua hilo. Lakini mbona unamfanyia Nancy kama hivi? Hivi unaona na huyu hali yake jinsi ilivyo. Lakini bado apate 20,000, apate 10,000, apate 200, bado na hiyo nayo na wewe unaitaka. Hivi unadhani huyu msichana atajitunza vipi hivi alivyo? Na huyu ni kama mdogo wako tu Mwajuma. Hebu kuwa na utu basi. Lakini unavyomfanyia hivyo sio vizuri. Nakumbuka huyu hajaja hapa kwa ajili ya biashara hii tunayoifanya. Ni amekuja kwa ajili ya kuomba msaada kwetu sisi. Kaona sisi ni ndugu zake, ni rafiki zake. Hivi nadhani watu wote huko walipo hawajawaona mpaka amekuja kwetu sisi hapa kuomba msaada. Lakini nashangaa unamtumikisha binti wa watu na hizi kazi. Mtu anachoka. Hapa alipo wenyewe kashachoka, bado unamuongezea tena michosho. Hivi kweli? Jaribu kuvuta picha, ingekuwa kama ni wewe au angekuwa huyu ndo mdogo wako sasa, ungejisikia hivi?
Nisikize nikwambie. Hiki chumba ni cha kwangu mimi. Hapa nimepanga mimi. Haijalishi 20,000 hiyo ya nini? 20,000, 30,000 tumpe ya nini? Kwani ndani hali? Nancy, hauli ndani? Kuna kitu chochote anachokitaka ndani? Yeye kazi yake ni kula kulala.
Kwa hiyo huduma muhimu ya huyu msichana hapa ni kula tu. Hujui kama huyu anahitaji kwenda kliniki, anahitaji kujifungua leo kesho. Hapo alipo hata kifaa kimoja hana cha kujifungulia. Na ni anaishi na wanawake humu ndani. Kweli?
Kwa hiyo mmekaa hapa ndo mambo mlikuwa mnajadili hayo. Wenzenu tunahangaika huko mjini tunatafuta maisha, nyie mnakaa kupiga piga umbea. Sasa sikizeni niwaambie. Haya ni maisha yangu mimi, hiki chumba changu mimi. Mtaishi vile ninavyotaka mimi. Mimi nadhani tumeelewana.